Watu wawili ambao ni wakazi wa kata ya Mlimani wilayani Handeni mkoani Tanga wamefariki dunia wakati wakiogelea baada ya kuzama kwenye madimbwi ya maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo. Miongoni mwa waliofariki ni mwanafunzi wa darasa la 4 aliyefahamika kwa jina la Athumani Ally mwenye umri wa miaka 10, na hapa wenyeviti wa serikali za mitaa wanaelezea.
Jana majira ya saa 11 kwenda saa 12 kasoro ndio nilipata taarifa hii kuwa kuna kijana ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 alikuja eneo hili la dimbwi la maji hapa akiwa amefuata maji, lakini vile vile akawa anakuja kuogelea. Niambiwa yuko na wenzake au wenzake sijajua kwamba ni wangapi, lakini katika shughuli hiyo ya kuogelea basi huyo kijana akapoteza maisha.
Watu walizoea wakifika kwenye madimbwi wanaoga, wanaogelea, ambao waliozoea. Sasa mvua iliponyesha ambao ni kubwa, basi ikawa sasa watu hakuelewa kwamba yale madimbwi yameenda mbali sana. Jamaa akaja kuoga akaingia kwenye maji bila kuelewa kwamba hili dimbwi ni refu au sio refu. Na baada ya hapo ndio tukapata taarifa kwamba kuna mtu aliingia kwenye dimbwi la maji. Tukachukua vijana ndio tukaelekea kwenye madimbwi hayo.
Kwa upande wa ndugu wa marehemu na mama mzazi wa mwanafunzi huyo wameeleza namna walivyosikitishwa na vifo vya ndugu zao.
Kwa ameenda kwenye maji, wakakutana na vijana wenzie, basi wakachukuana wakaenda kwenye ndiwa la maji na kuanza kuogelea, na mauti yake ikafikia hapo. Baadhi ya watu walienda kumuokoa na ikawa tayari kashakufa.
Ili tukio kwa kweli tulilipokea kwa huzuni sana, lakini tena tunazidi kumwomba Mungu kwa sababu hakuna jinsi tena mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba ndugu waliohusika hapa kufika hapa wote tushughulike na swala hili la kumshughulikia marehemu wetu na kwenda kumweka sehemu nzuri.
Jeshi la polisi pamoja na timu ya madaktari ilifika kwenye matukio hayo na kuifanyia uchunguzi miili ya marehemu kama anavyoelezea diwani wa kata ya Mlimani Amiri Mwaliko.
Tulifanya mawasiliano na wenzetu polisi na dokta kuja kufanya postmortem, wakatupa majibu ni kweli ni tukio la maji. Baada ya hapo wakaturuhusu kuendelea na taratibu za mazishi. Baada ya kutoka hapo tukapata taarifa nyingine kwa siku hiyo hiyo ya jana kwamba tena kuna mwingine amezama kwa maji na amefariki. Kwa baada ya hapo tena ikabidi asubuhi ya leo tena tufike katika eneo hili na kuthibitisha hilo. Kwa hiyo natoa pole sana.
Kufuatia matukio hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amewataka wananchi wote mkoani hapo kuchukua tahadhari ya kutosha katika kipindi hichi cha mvua za masika ambazo zinaendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kutokana na matukio hayo, nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, kipindi hiki cha mvua zinapokuwa nyingi, mto ambao umezoea kuogelea kila siku, ukumbuke kwamba kwa mvua hizi umeongezeka kina. Kwa hiyo kabla hujaogelea, kwanza lazima ujipime uwezo wako wa kuogelea. Lakini kuna wakati mvua zikizidi, maji yanakatiza katikati ya barabara kwa spidi kubwa. Hata kama hapo mahali umezoea kupita kila siku, lakini kwa kipindi hiki cha mvua barabara aidha inaweza kawa imekatika au kina cha maji kikaongezeka, watu wanapoteza maisha. Lakini pia kuwaangalia watoto wetu wasiende kwenye madimbwi, tuangalie watoto wetu movement zao, kwa sababu mwisho wa siku watoto wanapenda sana kuchezea maji, wataingia kwenye madimbwi mabaya na hatimaye watoto kupoteza maisha. Kwa hiyo wananchi wote tuchukue tahadhari katika kipindi hiki cha mvua.